Karibu sana katika sehemu yetu ya kwanza ya simulizi inaitwa Mapenzi Yamenifanya Niwe Muuaji. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii nambari 1 hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini ikiwa tu utakuwa umepakua application ya SMix app huko Google Play Store kupitia simu yako aina ya Android, basi utakuwa umeshaipata yote kabisa sasa hivi, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Simulizi hii inaitwa Mapenzi Yamenifanya Niwe Muuaji. Mimi naitwa Felix. Mkasa wangu unaanzia pale nilipotimiza miaka 21. Nilitoka kwa wazazi wangu na kusafiri nje kabisa ya mkoa kwenda kufanya kazi. Nilikuwa na mara baada ya rafiki yangu kupata kazi ya ujenzi. Kwa hivyo sasa rafiki yangu huyu hakuwa anataka kuondoka peke yake. Akanichukua na mimi pia, na kwa wazazi wangu walikuwa wananiasa niishi na watu kwa heshima na taadhima kama ambavyo nimekuwa nikiishi siku zote. Na mimi ni kawaida vizuri tu wazazi wangu kwamba nitaishi kama ambavyo wananiasa niishi. Nikatengana na wazazi wangu kwa mara ya kwanza kabisa kutoka nitoke tumboni kwa mama yangu. Nilifika mkoani na kisha kufikia kwa ndugu wa rafiki yangu. Na kwa vile tulikuwa tumefika siku ya Jumamosi jioni sana, basi tukalala na kesho yake tukapumzika na kupata nafasi ya kupelekwa sehemu ya kazi. Ulikuwa ni mradi mkubwa sana kusema kweli, ambao tuliambiwa kwamba unaweza kuchukua miaka 5 kuisha. Siku ile tulipumzika na kesho yake tulikwenda kuanza kazi. Na siku ya pili tuliamka asubuhi na mapema kabisa na kuenda eneo la ofisi ambapo ndipo tunapangiwa kazi. Ilikuwa kuna tofauti kubwa sana na vijana wengine ambao tuliwakuta nje ya geti wakisubiria kuitwa. Lakini sisi tulikuwa na mwenyeji, mjomba wa rafiki yangu ambaye huyu alikuwa ndiye msimamizi mkuu wa mradi huu ambao ulikuwa chini ya watu kutokea Italia. Tuliingia bila hata kuitwa. Basi huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kuanza maisha mapya kabisa ya kujitegemea. Tulianza kulipwa kwa kutwa kama wenzetu kwa wiki 2. Mara baada ya hapo sasa tulichaguliwa vijana kama 20 tuliopewa mkataba na kulipwa kwa mwezi, na posho yetu kuongezeka tofauti na wenzetu ambao hawa walikuwa wanalipwa pesa kila siku. Maisha yalikuwa yanakwenda vizuri kabisa, na huku mimi na mwenzangu tulikuwa tunahama kwa ndugu zake na kupanga chumba kimoja na kukaa watu wawili. Wazazi wangu nao pia walikuwa la jasho langu kila mwezi, kwa sababu nilikuwa nawatumia robo ya mshahara wangu, nao walikuwa wanazidi kuniombea kwa Mungu kusudi niendelee kupata zaidi ya hapo. Siku zilikuwa zinakatika na huku na mimi nilikuwa napevuka kiakili na mawazo kufikia hatua ya kuhitaji mwenza. Nyumba tuliyokuwa tumepanga kulikuwa na binti mmoja ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia kweli kweli umbile dogo lakini nzuri na sura nzuri. Binti ule kwa bahati nzuri alitokea kunipenda sana kiasi cha kumweleza mama yake kwamba angependa kuolewa na mimi. Moja kati ya njia ya kuonyesha kwamba alikuwa ananipenda, aliomba mambo yote ya kike anifanyie yeye, kama vile kunipikia chakula cha jioni mara baada ya kurudi kazini, kufua nguo pamoja na kusafisha chumba. Lakini sikumpatia nafasi ile kwa kuhofia wazazi wake wangeniona vipi, pamoja na mimi pia kwamba nilikuwa nimempenda sana, lakini bado sikuwa nimemkubalia kutokana na kuwaheshimu sana wazazi wake ambao siku zote walikuwa wananilea mimi kama mtoto wao. Siku moja usiku mara baada ya kutoka kazini, mama mwenye nyumba ambaye ni mama mzazi wa yule binti aliniita kwa kumtumia yule binti, na mimi nikaitika wito vizuri tu. Mara baada ya kuingia sebuleni kwao sasa nikakaribishwa kwenye kochi ambalo lilikuwa karibu kabisa na pale ambapo alikuwa amekaa mama mwenye nyumba. Kazara mwanangu, mama aliniita vile kwa sauti ya chini kabisa. Na mama, niliitika pia mimi kwa unyenyekevu mkubwa. Nimekuita hapa mwanangu, naweza kukueleza jambo moja tu la muhimu sana. Ni sawa mama, nakusikiliza. Kwanza we mwanangu, ni dini gani? Mimi sina dini mama, nilimjibu vile tu mama huyu kwa mkato.
Mungu wewe, hebu niambie wewe ni dini gani mwanangu? Niambie ukweli. Na ukweli kabisa mama, nakwambia kwamba mimi sina dini. Sasa kama leo ukipata mwanamke mwenye dini utafanya kitu gani? Sitafanya kitu chochote mama, zaidi ya kuheshimu tu dini yake. Lakini mimi nitabakia vile vile kwamba sina dini. Kwa nini? Sikumficha huyo mama. Nilimweleza vizuri kabisa kuhusu maisha yangu pamoja na wazazi wangu na ni kitu gani ambacho kikanifanya mimi nisiwe na dini. Lakini hata kiserikali wanasema kwamba mtu anapotimiza miaka 18 ana haki ya kuamua chochote bila kuingiliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo pia hata wewe ulikuwa na nafasi ya kuchagua dini yoyote ya baba au ya mama mwanangu. Ni kweli kabisa mama kile ambacho nazungumza, lakini bado kwa mimi sikutakiwa kabisa kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Nimesimama kati ya baba na mama. Wote nawapenda sana mama, na sihitaji kabisa kumuudhi mmoja kati yao. Haya. Sasa mwanangu, kuna kitu hapa nilikuwa nimekuitia. Mdogo wako Suzana hapa nakupenda sana, na tena nakupenda kupitiliza kabisa. Ni zaidi hata ya kukupenda. Na siku zote amekuwa akikuonyesha kwa vitendo kwamba anakupenda, lakini wewe bado umeonekana kwamba humuelewi. Na mpaka amekuja kunieleza mimi mama yake, basi jua kwamba yamemfika shingoni kabisa. Kutokana na tabia yako imekuwa ni tofauti kabisa na wavulana wengi. Na mimi mama yake nimeamini kabisa kwamba wewe unafaa kuwa mkwe wangu. Unafaa kuwa mume wa mwanangu kabisa. Nilikuwa nakuomba sana wewe mkwe wangu mwanangu, muoe Suzana. Kwa kweli mwanangu ni binti mzuri kabisa ambaye utajivunia katika maisha yako. Najua utastuka sana kuona kwamba mama anampigia debe mwanae. Lakini katika hili sikuwa na jinsi kabisa mwanangu. Sawa, nimekusikia vizuri kabisa mzazi wangu, lakini naomba nipatie muda kusudi na mimi niwasiliane na wazazi wangu kwanza. Sawa, lakini kuwasiliana na wazazi wako sio vibaya, ila sasa kwani wewe kukubaliana na mwenzako lazima pia wasiliane na mtu? Kwa mimi nimekubali mama, usijali. Nashukuru sana kwa majibu yako mazuri mwanangu. Basi mimi nakuruhusu wasiliane na wazazi wako, na usijali kabisa kuhusu gharama, nitakusimamieni mimi mpaka mwisho kabisa wa harusi yenu. Nashukuru sana mzazi wangu. Mara baada ya kutoka kwa mama huyo sasa mwenye nyumba, nikarudi chumbani kwangu kujipumzisha. Haikupita muda kidogo, mlango uligongwa na mgongaji alikuwa ni Suzi. Karibu. Nilikaribisha vile bila hata kunyanyuka pale kitandani. Alisukuma mlango na kisha kuingia ndani akiwa na sinia ambalo hili lilikuwa limefunikwa vizuri. Karibu chakula Kazara. Sikuwa nataka nibishe, lakini nikataka tule pamoja mimi na yeye Suzi. Lakini Suzi hakutaka kabisa tule pamoja. Kutokea siku ile Suzi akawa na uhuru wa kuja kwangu, lakini sikuwa na tamaa ya mwili wake. Na nikajia pia kabisa kwamba mpaka nitakapomwoa ndio nitakuwa huru katika mwili wake. Mipango ilikuwa inakwenda vizuri kabisa na Suzi akawa mke wangu wa ndoa. Na ndoa ilifungwa kwa mkuu wa wilaya, kila mtu akiwa na imani yake vile vile. Namshukuru sana Mungu, maisha yalikuwa ni mazuri kwa mke wangu kuonyesha mapenzi ya kweli kabisa. Na mimi nikiri kabisa kwamba nilimpenda kutokea moyoni. Miezi 6 baada ya kuoana tulihama katika nyumba ya wazazi wa mke wangu na kwenda kukaa kwenye nyumba nyingine kabisa ya familia yao ambayo hii ilikuwepo kwenye umbali kidogo kutokea pale kwetu. Wakati ule mke wangu alikuwa na ujauzito wa miezi 4. Nyumba tuliyokuwa tumehamia ilikuwa na wapangaji wawili tu, na sisi tulikuwa sehemu ya nyumba ya mbele ambayo ilikuwa ni ya kifamilia. Kazi nayo ilikuwa inaendelea vizuri tu, kila siku kuondoka asubuhi na kurudi usiku. Maisha yalikuwa yanasonga mbele. Muda ulipofika mke wangu akajifungua mtoto wa kike. Mtoto wetu alikuwa vizuri mpaka alipofikisha umri wa mwaka 1 na miezi 7. Nilipatwa na mshtuko kwelikweli mara baada ya kuona mtoto alikuwa anashindwa kutembea zaidi ya kukaa na kujibuta kwa makalio. Na katika maisha yangu yote pamoja na kutokuwa na dini, bado sikuwa naamini kabisa kwenye uchawi hata kidogo, japo nilikuwa nasikia tu kwamba upo. Lakini hali hii ya mwanangu kutoweza kutembea licha kwamba alikuwa anakaribia miaka 2 sasa hivi, ilinistua mno kusema kweli. Na katika kuulizia ulizia kwa watu walivyokuwa na mwana mtoto, walisema kwamba mtoto wangu inawezekana kwamba alikuwa amebemendwa.
Kauli ile ikanishtua mno, hasa mara baada ya kuelezwa kwamba mtu akisema kwamba kubemendwa maana yake ni kwamba ni mtu kutoka nje ya ndoa kumwathiri mtoto. Kwa upande wangu sikuwa na shaka, kwa sababu sikuwa na mpenzi mwingine zaidi ya mke wangu tu, ambaye huyu nilikuwa namuita Mama Zawadi ama Suzana. Lakini pia hata kwa upande wa mke wangu Suzana, hata kwa mtoto tu asingekubali kutoka nje ya ndoa, kwa sababu binafsi nilikuwa namwamini sana. Mara baada ya maelezo hayo sasa nilikuwa njia panda tu kuelewa hali iliyomkuta mwanangu. Kama ni kweli inatokana na mtu kutoka nje ya ndoa, basi walikuwa wamekosea kabisa kuniambia vile, nikiamini kwamba huenda tatizo ambalo yuko nalo mwanangu huenda linafanana na hilo. Jumapili moja niliyokuwa nyumbani, nilitoka na mwanangu ambaye huyu nilikuwa nampenda sana, pamoja na kuchelewa kutembea. Nikiwa natoka sasa dukani, nikakutana na mama mmoja wa makamo na kusalimiana naye vizuri tu. Nilipishana naye, lakini sikupiga hatua mbili mbele akaniita tena huyo mama. Baba Zawadi? Na mama. Niliitika vile kwa heshima zote na huku nilikuwa nageuka kumsikiliza huyo mama. Samahani sana mwanangu. Bila samahani kabisa mama. Basi nilikuwa naomba tusogee pembeni kidogo tuzungumze. Hakuna shida kabisa mamangu, tuzungumze tu. Nilisogea pembeni kidogo ya barabara na kusimama kwenye uchochoro wa kutokea mtaa wa pili. Na mama, nilianzisha mazungumzo. Mwanangu, samahani sana, lakini nimekuita hapa kusudi tuzungumzie kitu kimoja. Nina imani kabisa kwamba ukijua kile ambacho kinafanyika nyuma yako wewe, kwa sababu siku zote nyumbani unatoka asubuhi na kurudi usiku. Kinachotendeka nyumbani kwako kuanzia asubuhi mpaka hiyo jioni wewe ukijui kabisa. Ni kweli kabisa mama unachosema. Unamuonaje mjukuu wangu Zawadi? Kwa kweli mama, hali yake hata mimi nashindwa kabisa kuielewa. Unashindwa kuelewa kitu gani ikiwa mwanaume unamtesa bila kukosa? Mama, tunamtesa kivipi? Unaona hii miguu ya mtoto wako iko sawa kabisa hii? Akaniuliza pale huyo mama, na huku alikuwa anashika miguu ya mwanangu ambayo hii ilikuwa haina nguvu kabisa. Haipo sawa kabisa mama, na kusema ukweli nachanganyikiwa sana, hata sijui sababu ni nini. Japo watu wananiambia kitu ambacho mimi binafsi sikiamini kabisa kama ni kweli. Kitu gani hicho? Achana nacho tu mama, kina umuhimu kabisa. Sikuwa nahitaji kumwambia habari ambazo mimi nilikuwa naona kama zilikuwa ni habari za kizushi tu. Kitu gani baba Zawadi? Hebu zungumza kwanza. Hautaiweza maneno ya watu mama. Yaani kila kukisha wakosi cha kusema, kila kukisha wanazungumza tu. Maneno gani? Hebu niambie kwanza. Yule mama alikazania tu swali lake kwamba niambie hawa watu walikuwa wanazungumzia kitu gani. Achana nayo mama bwana, wala hayana umuhimu wote ule. Inawezekana pia hayo ambayo umeelezwa ndio na mimi nataka nikueleze leo. Nina imani mama kwamba sio hayo. Haya, tuachane na hayo. Unajua matatizo ya mtoto kuchelewa kutembea huwa yanatokana na kitu gani? Kwa kweli kuhusu hilo sijajua kabisa mama. Yapo mambo mengi sana baba Zawadi. Mojawapo ni kuchezewa na ulimwengu na jingine ni kubemendwa pia. Kwa sasa tatizo la mwanangu litakuwa linatokana na nini mama? Mke wako atamua mtoto baba Zawadi. Atamua. Ni kwa nini unakuwa na moyo wa kikatili kama hivyo kiasi hiki? Kama huwezi kumlea mtoto basi mpeleke tu kwa bibi yake kuliko kumtesa bila sababu. Eh? Mama, sijakuelewa kabisa unavyosema. Mke wangu kwani amemfanya kitu gani mtoto? Mke wako anambemenda mtoto. Anambemenda mtoto na mwisho wake atamuua kabisa huyo mtoto msipokuwa makini. Kwa maanisha kitu gani mama kuzungumza hivyo? Mke wako sio mwaminifu hata kidogo baba Zawadi. Kila mtu hapa mtaani anajua hilo. Ukitoka na nyuma anatoka na anarudi muda ambao wewe unakaribia kabisa kurudi kutokea kazini. Sasa mama, kutoka kwa mke wangu inaingilia na vipi na mwanangu kuchelewa kutembea mama? Baba, jasho la janaba ni baya sana kwa mtoto, hasa yule ambaye unakutana naye sio mzazi wa mtoto. Mmoja wenu akikosa uaminifu tu na akamshika na uchafu wake, lazima mtoto atadhurika kama hivi. Sasa mama, mke wangu mbona mimi namuamini kabisa na najua kabisa kwamba ni mwaminifu?
Kauli ile kusema kweli ikanistua sana. Baba, acha kusema hivyo sawa. Sisi ndio tunajua. Isingekuwa huyo mtoto wala nisingenyanyua mdomo wangu kuzungumza. Ningekuacha tu kusudi siku moja ujione mwenyewe uchafu wa mke wako. Lakini kwa sababu uchafu wa mke wako unamdhuru mtoto, lazima nizungumze ili kusudi mtoto apate kukua vizuri. Isingekuwa mtoto ningekuacha siku moja ushuhudie mwenyewe na kujionea mwenyewe uchafu wa mke wako. Kwa sasa mama, chanzo cha matatizo ya mtoto ni mke wangu, si ndio? Nikajikuta nilikuwa nakosa kabisa amani ya moyo. Baba Zawadi, usiandikie mate. Kwa vile mkeo hata aibu hana, basi siku moja urudi nyumbani mchana, utajionea mwenyewe kila kitu. Kabla ya kufanya chochote, fanya kazi hiki ambacho nimekueleza. Ukipata majibu ndio utajua sasa mke wako ni mwaminifu ama sio. Utapata kini cha matatizo ya mke wako. Lakini nakuomba sana kabla ya yote, nakuomba sana Baba Zawadi, kabla ya yote mpeleke mtoto wako kwa bibi yake, na kisha ndio ufanye uchunguzi wako, kwa sababu utampoteza mtoto huyo. Nashukuru sana mama kwa maelezo yako, lakini nakuomba ukienda kwako usionyeshe mabadiliko yote Baba Zawadi, sawa? Kuanzia Jumatatu siku yoyote urudi nyumbani ghafla tu mchana, halafu taniambia nilivyokueleza kama ni kweli ama mimi nazungumza uongo. Na maendeleo ya mtoto wako utayaona pia kwa muda mfupi tu akiwa mbali na mama yake, ataanza kuwa na hali nzuri. Sawa, nakushukuru sana mama. Niliagana tu na huyu mama ambaye alikuwa ni mtu wa heshima na nilikuwa namheshimu sana pale mtaani. Nikiwa narejea nyumbani njia nzima nilikuwa na mawazo mazito juu ya maneno ambayo nilikuwa nimeelezwa na sababu ya matatizo ambayo yalikuwa nafanya mtoto wangu ashindwe kabisa kutembea katika umri wa kukaribia miaka 2. Na kingine pia ambacho sikuwa nahitaji kukikubali mara moja, eti ilikuwa ni kuhusu mke wangu alikuwa anatoka nje ya ndoa. Kwa kweli sikuwa naamini kabisa kama mke wangu eti angeweza kutoka nje ya ndoa, hasa kutokana na ukimya na pia kuonyesha mapenzi mazito kwangu kila siku. Anaweza vipi kutoka nje ya ndoa? Basi ningeona alikuwa anabadilika kitabia pengine. Nilikuwa nafikiria kwamba kama ni kweli mke wangu ndio chanzo cha matatizo ya mtoto, ina maana kwamba hajui ama alikuwa anafanya makusudi tu kumuumiza mtoto. Nilipofika nyumbani sasa nikajitahidi sana kuficha mabadiliko yangu. Mke wangu akanichangamkia na kwa alikuwa anachukua mtoto ambaye siku zote alikuwa anamuonyesha mapenzi makubwa. Siku hiyo nilikuwa nyumbani kimwili tu, lakini kiakili kusema kweli nilikuwa mbali sana. Na kwa kuwa nilikuwa nikiwaza yote ambayo nilikuwa nimeelezwa na wote ambao walikuwa wameguswa na hali ya mtoto wangu kuchelewa kutembea kiasi cha watu kutania kwamba walikuwa wanamuita fundi majiko, basi mawazo yalikuwa yanazidi kuwa makubwa zaidi. Japokuwa mwanangu alikuwa atembei, lakini alikuwa anazungumza maneno yote akiwa amekaa kama fundi ambavyo anatengeneza majiko. Na watu walikuwa wanamtania hivyo kwamba alikuwa ni fundi majiko. Na kila ambapo nilikuwa namwangalia mke wangu sikuwa nammaliza. Nilivyokuwa namwamini na maneno yale ambayo mama yule alikuwa ameniambia kule barabarani, nikajikuta nilikuwa nachanganyikiwa. Na huku upande mwingine nilikuwa naona kama maneno yale yalikuwa na njama tu za kutaka kuivunja ndoa yangu. Mke wangu siku zote alikuwa ni mwanamke mpole tu, wala hakuwa ni mwongeaji sana kama mke wa Felix Mwenda tu. Muda wote alikuwa kimya tu mpaka mie nianze kumsemesha, maskini ya Mungu. Alikuwa ni mstaarabu, msikivu, alikuwa ni mtii. Hawezi kuona kabisa amezungumza vibaya, wala hawezi kabisa kuona kwamba amezungumza kitu hajafanya kama ambavyo amemwagiza. Alikuwa ni mwanamke mzuri kweli kweli. Nilikuwa naificha tu siri ile katika moyo wangu, japokuwa kuna wakati moyo ulikubali kabisa na wakati mwingine ulikuwa nakataa kabisa kuamini kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Siku ya pili ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nilikuwa natakiwa kwenda kazini. Nilipanga kurudi mchana kusudi nishuhudie kile ambacho kinasemwa kama ni kweli ama ulikuwa ni uongo na fitina za watu kunivunjia ndoa yangu. Siku ya siku nilipofika kazini nilisikizia kwamba nilikuwa naumwa. Na kwa vile sijawahi kabisa kuomba ruhusa kutokana na matatizo yote, basi nilikubaliwa na kurudi nyumbani saa 6 kasoro mchana. Nilipofika nilikuta mlango ulikuwa umefungwa. Nilipiga simu sana ya mke wangu, lakini simu haikuwa hewani muda ule.
Nilizunguka upande wa pili nikamkuta mtoto wangu Zawadi alikuwa anachezea matope bila kuwa na mtu yeyote wa kumwangalia. Nilibisha hodi chumba cha jirani. Jirani alitoka, ili hadi alikuwa amepatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli kuniona muda ule, kwa sababu haikuwa ni kawaida yangu kabisa kurudi mchana. Siku zote mida kama hiyo huwa nakuwa kazini tu. Shemeji, vipi leo umerudi mchana? Alizungumza vile jirani, na huku alikuwa anamtoa Zawadi kwenye matope, na dalili zote zilikuwa zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha mchana mtoto yule imekuwa ni kawaida kabisa kuachwa peke yake mahali pale, na tayari mtoto alikuwa amebugia kiasi kikubwa tu cha matope kutokana na mdomo ulivyokuwa unaonyesha. Sijisikii vizuri tu leo shemeji, nilimjibu vile jirani kwa sauti ya chini, na huku roho ilikuwa inaniuma kweli kweli kwa malezi mabaya ambayo alikuwa anapewa mtoto wangu Zawadi. Hali ile ilianza kunipatia picha ya maneno ambayo nilikuwa nimeelezwa. Jirani yangu ambaye alikuwa anaitwa Mama Sonono alianza kumsafisha matope mtoto wangu Zawadi, na kisha aliingia ndani kwake na kutoka na ufunguo na kunipatia, na huko alikuwa anazungumza. Shem, samahani, nilikuwa naomba unitolee nguo za Zawadi ili kusudi nimbadilishe. Sawa, hakuna tatizo. Niliingia ndani na huko nilikuwa najiuliza maswali kwamba mke wangu Mama Zawadi atakuwa amekwenda wapi mchana ule, na kama nisingekuwa nimerudi mimi ule mchana basi mwanangu angekula matope na kuwa mchafu mpaka saa ngapi? Nilikuwa najiuliza tu maswali. Mara baada ya kumtolea nguo sasa nikamuuliza jirani Mama Sonono, samahani mama, eti Mama Zawadi atakuwa ameelekea wapi? Amesema kwamba ameitwa na mama yake mara moja, na kila siku anaitwa na mama yake ama namna gani? Nikamshtukiza swali kama hilo ambalo nilijua kabisa hakuwa ametegemea. Kwa siku nyingine kusema kweli shemeji wasijui kabisa wanaelekea wapi. Kwa upande wakiondoka wewe ndio unakuaga na mlezi wake, si ndio manake? Kwani vipi shem? Anakuuliza tu kwamba wewe ndio mlezi wake. Hebu angalia, nimemkuta mtoto wangu anakuwa na matope nje shemeji. Kwa siku zote ambazo anaondoka kazi yako ni kumlisha mwanangu matope ama namna gani? Nilimuuliza pale jirani huyu kwa hasira kweli kweli. Hapana, sio hivyo shemeji. Aya basi naomba niambie ukweli kabisa, mke wangu amekwenda wapi? Kwa sababu nimetoka kwao sasa hivi hapa. Sijajua, yakiondoka wananiachia tu mtoto basi. Wanarudi saa ngapi? Wanarudi jioni jioni kabla we haujarudi. Asante. Nilimchukua mtoto wangu Zawadi na kisha kumpeleka kwa mama mzazi wa mke wangu na kumuuliza kama mke wangu alikuwa amefika pale nyumbani kwake. Majibu yalikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo nilikuwa nimeelekezwa. Nilimwomba nimwachie mtoto pale. Alikubali. Kitu cha ajabu, hakuniuliza swali lolote zaidi ya kumchukua mtoto tu. Yaani hakuniuliza kabisa kuhusu hali ya nyumbani ama kwa nini nilikuwa nampelekea mtoto, labda pengine mke wangu Suzana alikuwa wapi. Vyote hakuniuliza kabisa. Alichofanya alikubali kuchukua mtoto basi. Nikarudi nyumbani kumsubiria tu mke wangu aniambie alikokuwa amekwenda siku ile ilikuwa ni wapi. Majira ya saa 12:30 za jioni niliona mke wangu alikuwa anarudishwa na gari. Na kwa vile nilikuwa nimeshaelezwa muda wake wa kurudi, nilitoka na kisha kukaa nje. Ufunguo nilimpatia Mama Sonono kama kawaida na kumwambia kwamba kama akija mke wangu amwambie tu kwamba mtoto amechukuliwa na mama yake. Alipofika aliteremka na kisha kukimbilia kwa Mama Sonono kuuliza ufunguo. Mara baada ya muda sasa nilimuona alikuwa anatoka barabarani akiwa kama alikuwa anatafuta kitu hivi, na huku alikuwa anapiga piga simu. Na mara baada ya muda gari lililokuwa limemleta likarudi. Kabla hajapanda kwenye gari nikajitokeza na kisha kumuita mke wangu. Nilimuita vile mke wangu na kuonekana kwamba alikuwa anashtuka kuniona, mpaka simu ilimtoka kabisa na kuanguka chini, na huku alikuwa anasema kwa sauti kubwa, mume wangu, vipi mpenzi, ingia kwenye gari, nina safari nyingine. Sauti kutoka ndani ya gari ilihimiza vile aingie kwenye gari mke wangu. John, wewe nenda tu. Mume wangu. Mume ukafanya kitu gani tena mpenzi? John, ondoka, mume wangu huyu hapa. Sauti ilitoka kwenye gari na kisha gari likaondoka kwa kasi bila kufunga mlango mmoja. Sikuwa nahitaji kabisa kutaharuki, nilimuuliza tu, Unatokea wapi sasa hivi mke wangu? Nilikuwa kwa mama. Na yule ni nani? Ni bwana wa shogangu, alinipatia lifti tu. Sawa. Vipi sasa, mbona mapema mume wangu? Kawaida tu, kwani kuna ubaya mimi kurudi nyumbani mapema? Hakuna ubaya, samahani sana mume wangu, nilikwenda kwa mama na kupishana naye na huko nyuma alikuja kumchukua Zawadi, kumbe nilikuwa naomba nimfuate mara moja. Sawa, hakuna shida, utanikuta tu. Nilizungumza vile kisha alisogea mbele na kukodi taksi ambayo ilimpeleka kwao. Niliingia ndani na huko nilikuwa nimefura kweli kweli kwa hasira, nikiwa siamini kile ambacho nilikuwa nimekiona na kuanza kuamini kabisa kwamba yote niliyokuwa nimeelezwa juu ya uchafu wa mke wangu yalikuwa na ukweli wa 100%. Nilimsubiri kwa hamu kweli kweli kusudi anieleze sababu ya yeye kujifanya kondoo mwenye ngozi ya chui ilikuwa ni ipi. Kitu cha ajabu ni kwamba mezani kulikuwa kumeandaliwa kila kitu kuonyesha kwamba mke wangu kabla ya kuondoka huwa anafanya kila kitu kwa ajili ya chakula cha jioni, ili kusudi anaporudi bila kama hii, hata kama atakuwa amechelewa, basi chakula kionekane kwamba kiko tayari. Mimi sasa nilipokuwa narudi nilikuwa naamini kwamba mke wangu hakutoka kwa vile chakula kilikuwa kimeshaandaliwa, na kumbe mwenzangu alikuwa anaondoka tu vile ambavyo anahitaji. Nilikwenda mpaka chumbani na kisha kujilaza kitandani. Miguu ilikuwa chini bila kuwa na viatu. Niliweka mikono kichwani na kwa macho yangu yalikuwa yanatazama juu, nisiamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimekishuhudia. Hata ambacho nilikuwa nimekisikia kwa masikio yangu mwenyewe nilikuwa sikiamini kabisa. Nilipatwa na mtikisiko wa moyo kwa mara ya kwanza kabisa tangu nione akili timamu. Japokuwa nimeshawahi kuona na kusikia usaliti ndani ya ndoa za watu, lakini sikuwa najua kabisa kwamba kama usaliti ulikuwa unauma kama hivi. Nikiwa katikati ya mawazo, mke wangu akarudi na huku alikuwa na mtoto, na moja kwa moja sasa alikuja kukaa pembeni yangu na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Hasa alikuwa anajiuliza huko alikokwenda mamake alikuwa amemwambia nini? Maana alikuwa anaonekana kwamba alikuwa kwenye hali ya kawaida tu. Vipi mume wangu? Poa tu. Mbona kama leo hauko sawa mume wangu? Niko sawa tu, nilimjibu vile kwa sauti ya chini. Hapana mume wangu, hauko sawa, lazima kutakuwa na tatizo tu. Niko sawa nasema. Nakuja. Mke wangu alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda nje akimwacha mtoto pembeni. Baba, mwanangu Zawadi akaniita vile. Mama, niambie mama. Nilikuwa napenda kumuita mama kwa sababu mtoto wangu alikuwa anatumia jina la mamangu mzazi Zawadi. Pipi yapi baba, pipi? Nitakwenda kukununulia mwanangu, usijali sawa. Tende dukani baba, kanunue pipi. Mwanangu alizungumza vile na huku alikuwa anajivuta kwangu na kunishika mkono. Nikaamua kunyanyuka na kumpeleka kweli dukani. Nilimwangalia mtoto wangu na kujikuta nilikuwa natokwa na machozi ya uchungu kusema kweli. Alikuwa anazidi kunilazimisha tu ninyanyuke. Nilinyanyuka kitandani na kisha kumbeba mpaka dukani ambako nikamnunulia pipi na biskuti kweli. Wakati napita kurudi ndani nikamsikia mke wangu alikuwa anazungumza na mama Sonono. Na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anazungumza nilikuwa naamini kabisa kwamba alijua bado mimi nilikuwa chumbani, nilikuwa sijatoka. Dada, unajua umeniangusha jumba bovu mwenzako. Nilisikia sauti ya mama Sonono alikuwa analalamika vile. Jumba bovu vipi? Kwani anajua mimi nilikwenda wapi? Kurudi kwa mume wako mapema kama hivi kuna sababu. Hata maswali yake alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amejua mengi juu yako wewe. Hata mtoto kwa mama yako alimpeleka yeye mwenyewe. Haoni kama amejua kila kitu hapo? Wewe usiniambie mama Sonono. Sauti ya mke wangu nilisikia alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anastuka. Ni kweli kabisa, lakini amenikataza nisikwambie kitu chochote kile. Jamani, kwa nini sasa umenigeuka? Sikuwa na jinsi kabisa shoga yangu. Nilikuwa nahofia kupigwa na mume kwa jinsi ambavyo alikuwa. Angeweza kumtafuna hata mtu muda ule. Akupiga kwani wewe ndiye uliyetoka nje ya ndoa ama? Wakupigwa ni mimi wala sio wewe. Kwanza jeuri hiyo ataitoa wapi? Mke wangu alikuwa anazungumza vile na mama Sonono kwa sauti ya kujiamini kabisa. Maneno yale kusema kweli yalikuwa yanaonyesha dhahiri kabisa kwamba mke wangu alikuwa anafanya yote kwa vile alikuwa na kitu ambacho alikuwa anakitegemea. Dada, ukitoka tena uondoke na mwanao kabisa, mimi sitaki ugomvi na mumeo, sawa? Kwa sababu ataona kabisa kwamba mimi ndio anayekufanyia mpango.
Ni mtoto mdogo kwani? Nitaondoka naye tu kwani kazi kule anafanya yeye? Nitamweka kwenye kochi na kisha namaliza haja zangu basi. Hilo shoga wala lisikupatie shaka eh. Haya basi baadaye. Kwa vile ilikuwa ni giza muda ule, mke wangu alitupita mimi pamoja na mtoto wangu Zawadi bila hata kutuona na kisha kuingia ndani. Na mimi niliingia ndani kabisa na kukutana naye mlangoni. Aliponiona sasa ilibidi aniulize, vipi umetoka wapi? Dukani. Eti kwani mume wangu leo umerudi saa ngapi? Kwani vipi? Nimesikia tu kwamba leo umerudi mapema sana nyumbani. Tatizo kwani ni nini mimi kurudi mapema nyumbani? Sasa umerudi mapema nyumbani kusudi waje? Sina ruhusa ya kurudi mapema nyumbani kwangu mwenyewe ama? Hapana, sijamaanisha hivyo. Sasa shida nini? Ujaji wako unaonekana kabisa kwamba umekuja kwa sababu fulani. Ndio, nimekuja kwa sababu maalum. Sababu gani? Nikajikuta sasa nilikuwa napata nafasi ya kufunguka kila kitu kilichokuwa katika moyo wangu. Niambie, ulikwenda wapi leo? Nilikwenda kutembea tu. Kwa ruhusa ya nani kutembea? Nilisahau tu kukuaga, nilikuwa naomba unisamehe katika hilo. Aliyekurudisha muda ule ni nani? Ni rafiki tu wa shoga yangu. Na kuomba uniambie ukweli, la sivyo leo nitakufanya kitu kibaya sana humu ndani, nakwambia kabisa. Nilimtisha vile mke wangu. Unataka kunifanya kitu gani? Alishtuka kweli kweli mara baada ya mimi kuzungumza vile kwa hasira. Nasema kwamba kama hautanieleza ukweli, basi nitakufanya kitu kibaya ambacho hautakisahau katika maisha yako yote. Unataka ukweli gani kwani mume wangu? Mke wangu alianza kuingiwa na woga kweli kweli. Najua kila kitu ambacho unakifanya mimi napotoka. Najua kila kitu ambacho unafanya. Kila siku ambapo mimi natoka asubuhi na wewe nyuma unatoka. Unakwenda wapi? Wewe nani kakwambia hayo? Sio kujua nani aliyeniambia, bali ni wewe kunieleza ninapotoka na wewe unatoka, huu unakwenda wapi? Full stop. Ni waongo kabisa mume wangu. Mimi sijawahi kabisa kutoka. Ni ile Mama Zawadi. Mama Zawadi, nakuita kwa mara ya pili tena. Naomba niambie ukweli. Naomba uniambie ukweli sasa hivi hapa. Nilipandisha sauti pale pale. Nilikwenda tu kwa shoga yangu mume wangu. Na wakati wa kurudi mpenzi wake alinipatia lifti kwenye gari lake, ndio maana uliona nilikuwa nimeletwa na gari muda ule. Huyu mtoto amekukosea nini wewe mwanamke? Amekukosea kitu gani wewe huyu mtoto? Kwa vipi mbona unamfanya kama yatima kabisa? Mtoto hana mama huyu? Yaani kama unafanya uchafu wako basi mhurumie na mtoto pia. Unaridhika na hali ya mtoto ya kuteseka kama hivi miaka miwili sasa hivi hatembei kabisa, unaridhika? Unachekelea tu. Ninamtesa kivipi sasa mume wangu? Majibu ya mke wangu hayakuonyesha kushtushwa kabisa na hali ya mtoto wetu vile ambavyo alikuwa. Yaani kila ukitoka na mwacha mtoto kama masonono, mtoto hana matunzo, anakula matope tu. Leo nimemkuta anakula matope muda wote pale nje. Ni kwa nini umekuwa mkatili kiasi hiki lakini mke wangu? Lakini mume wangu, mtoto kula matope ni kitu cha kawaida tu. Uchafu unaofanya umesababisha mtoto aendelee kuteseka chini kama fundi majiko, si ndio bwanake? Unataka mtoto mpaka nakuwa mpaka nazeeka wa anakaa tu, hawezi kutembea, si ndio? Mwanao mwenyewe ni mvivu tu, wala sio hata mimi. Taarifa zako za kumharibu mtoto kila mtu mtaani anazijua. Hakuna mtu yeyote ambaye hajui taarifa zako hapa mtaani, mtaa mzima. Lakini wanamwonea huruma mtoto na sio wewe. Ona miguu yake ilivyolegea kwa umalaya wako wewe. Kila siku kiguu na njia, kila siku humuonei huruma mtoto wewe. Sawa mume wangu, mimi ni malaya. Basi kama nilivyo nipatie tu taraka yangu. Tatizo sio taraka, bali ni kumwonea huruma mtoto. Na mimi ninachozungumza hapa sizungumzi wewe kutoka nje ya ndoa. Hayo ni maamuzi yako wewe na akili yako mbovu. Mimi nalalamika kuhusu mtoto ambaye tunamtesa mtoto.
Mimi sio malaya. Naomba tu talaka yangu. Hapa talaka siwezi kutoa. Siwezi kutoa talaka. Na kuanzia leo mtoto atakaa kwa mama, na siku nikirudi alafu nisikukute ndio utanitambua mimi ni nani. Kwa kweli, kusema kweli, mke wangu nilikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda mno, siwezi kuficha hilo, na sikumfanya jambo lolote ile siku ile. Tulimaliza na tu kwa kuniomba msamaha kwa kuondoka bila kuaga siku ile. Lakini suala la kutoka nje ya ndoa alipinga kwa asilimia zote kwamba yeye hakuwa anafanya jambo kama hilo. Ni lini mimi mume wangu tulipokutana kimwili ulikuta nimetumika? Mara nyingi mimi ndio ni mtu ambaye nakulazimisha kufanya mapenzi, na kama ningekuwa sio mwaminifu kulikuwa na haja gani sasa kukulazimisha mimi kufanya mapenzi na wewe, wakati najua kabisa kwamba kuna sehemu ambayo naweza kwenda nikafanya mapenzi? Kuna muda alikuwa anauliza swali kama hilo. Kwa kweli sikuwa na jibu la kumpatia. Na kwa upande mwingine nilikuwa namuona kama mke wangu yuko sawa sawa kutokana na tangu nimuoe mimi hajawahi kabisa kutoa sababu ya kuto kunipatia unyumba kitandani. Siku zote maskini ya Mungu alikuwa ananipatia unyumba. Na hata muda mwingine yeye ndio alikuwa analazimisha mimi tufanye, na mimi nilikuwa sijisikii. Hata siku moja sijawahi kuomba tendo la ndoa alafu akakataa. Na tena upande mwingine nilikuwa namuonea huruma kutokana na kazi zangu ambazo hunilazimu kurudi nikiwa nimechoka. Swala la mtoto kumpeleka kwa bibi yake, yeye alikubaliana nalo vizuri tu. Maisha yalikuwa yanazidi kuendelea mbele tu, na huko nilikuwa naamini kabisa kwamba mke wangu atajirekebisha sasa. Alipokuwa anataka kutoka nyumbani alikuwa lazima aage ndipo atoke. Na safari zake nyingi zilikuwa ni kwenda kumuona mtoto kwa bibi yake. Hilo halikuwa linanipatia shida. Nilikuwa najua kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu ya upendo wa mama kwa mtoto wake. Miezi 4 mara baada ya tukio hilo kupita, hali ya mtoto ilianza kubadilika. Alikuwa sasa anaweza hata kusimama na kunyanyua mguu wake mmoja. Hali hiyo ikanifanya niamini kabisa kwamba mke wangu hakuwa mwaminifu katika ndoa yetu. Licha ya kujitetea sana na kuapa kwa miungu yote kwamba yeye hajawahi kabisa kutoka nje ya ndoa, lakini sasa nikaanza kuamini kwamba huyu alikuwa ni muongo, kwa sababu mara baada ya mtoto kupelekwa kwa mama sasa alianza kuwa vizuri kama kawaida. Siku moja nikiwa kazini majira ya saa 8 za mchana, mke wangu akanipigia simu na kunieleza kwamba alikuwa ameitwa na mama yake mara moja. Nikamkubalia kwamba aende tu. Jioni niliporudi sikumkuta mke wangu na sikuwa na wasiwasi kabisa. Nikaingia ndani na kisha kuoga vizuri. Mara baada ya hapo sasa nikajipumzisha sebuleni kwenye kochi, nikiwa namsubiria tu mke wangu kusudi arudi kule ambako alikuwa ameaga kwamba anakwenda kwa mama yake. Kwa vile nilikuwa nimechoka sana na kazi za siku nzima, nilipojilaza kidogo tu usingizi mzito ukanipitia pale pale. Nilishtuka usiku na kujiona kwamba nilikuwa nimelala kumbe kwa muda mrefu, na saa ya kwenye simu ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 3 za usiku. Nilishtuka na kwenda nje kulipokuwa na kiza kinene. Nikajaribu sana kupiga simu ya mke wangu, lakini iliita kwa muda bila kupokelewa kabisa. Na niliporudia tena kupiga simu ile haikupatikana tena. Nikarudia tena zaidi ya mara 5 kupiga simu ile, lakini nikaamini kabisa kwamba chaji huenda itakuwa imeisha, ndio maana alikuwa hapatikani, ama simu yake muda mwingine ilikuwa haipokelewi. Niliendelea tu kumsubiri nikiamini kwamba mke wangu atakuwa njiani na angerudi muda wote kutokea muda ule. Lakini mpaka muda wa saa 5 unaingia, bado mke wangu alikuwa hajarudi. Wasiwasi kusema kweli ulikuwa ni mwingi. Niliamua kwenda nyumbani kwao kujua kulikuwa na kitu gani ambacho kimefanya mke wangu mpaka muda ule awe hajarudi. Lakini kabla ya kwenda nikajaribu kupiga simu yake, lakini bado haikuwa hewani. Niliondoka na kwenda kwa mama yake kwa kukodi gari ambalo hili likanipeleka mpaka nyumbani kwao. Mara baada ya kuteremka sasa nilielekea nyumbani kwa wazazi wa mke wangu, sehemu ambayo nilikuwa nimepanga wakati naanza maisha. Nyumba ilikuwa ni kimya kabisa na taa zote zilikuwa zimezimwa kuonyesha kwamba watu walikuwa wamelala. Akili yangu ya haraka ikanifanya nifikiri kwamba huenda nilikuwa nimepishana na mke wangu ambaye yeye alikuwa ameondoka muda si mrefu na kufanya wazazi wake sasa ndio wamelala. Nilitaka nigeuze tu na kurudi nyumbani, lakini nikaona ni vizuri kama niulize, ikiwezekana nijue kabisa kilichomchelewesha mke wangu pale kilikuwa ni kitu gani. Nilisogea kwenye nyumba na kisha kugonga mlango, na mara baada ya kugonga kwa muda sauti kutoka ndani ikaniuliza, "Nani?" Ilikuwa ni sauti ya mama mkwe wangu kabisa. "Ni mimi mama, Nani, baba Zawadi au? Alikuwa anajua vizuri kabisa sauti yangu mimi. Ndio, ni mimi mama. Mara baada ya muda kidogo sasa mlango ulifunguliwa na kutoka, na huko alikuwa anaonyesha alikuwa ameshapitiwa na usingizi muda ule. Karibu baba. Asante sana mama. Vipi, mbona usiku usiku? Nilikuwa nimekuja tu mama mara moja kumuulizia mwenzangu. Nani, mama Zawadi ama? Ndio mama. Kwani alikuaga kwamba nakuja huku kwangu? Ndio mama, wakati niko kazini alinipigia simu na kusema kwamba wewe umemuita, kwa hivyo anakuja. Na niliporudi nyumbani jioni sikuwa nimemkuta nyumbani. Nimemsubiri we tangu nimerudi mpaka muda huo sijamuona. Kwa hivyo sasa ikanifanya nije huku kusudi kumuulizia, maana nikawa nimeshaanza kupatwa na wasiwasi. Alikuomba hiyo ruhusa saa ngapi baba? Ilikuwa ni kama saa 8 mchana mama. Sasa atakuwa wapi na simu yako umempigia? Simu yake iliita mara moja tu mama bila kupokelewa. Niliporudia tena kupiga ikawa haipatikani, mpaka sasa hivi haipatikani. Ulipiga saa ngapi? Nilianza kupiga majira saa 3 hivi za usiku mama. Mbona mtoto ana matatizo huyo? Kwani mama we haukumuita aje huku? Nilimuuliza vile bibi yake na Zawadi mara baada ya kuona kwamba hakukuwa na mawasiliano na mwanae. Kusema kweli baba, mimi sijamuita leo. Alijibu vile kwa mkato tu. Sasa toka amekwenda wapi mama? Kwa kweli sijui. Na bora hata simu yake ingekuwa hewani mama, tungekuwa tunajua yuko wapi. Lakini sasa ndio hivyo, hata simu yake haipatikani kabisa. Huyo mtoto kawaje kawaje jamani? Hebu baba, naomba urudi kwanza nyumbani kamwangalie kule. Inawezekana atakuwa amesharudi tayari, labda pengine mmepishana. Sawa mama. Na basi lolote ambalo litakuwa limetokea usiache kunijulisha baba. Sawa mama. Niliagana tu na mama mkwe na kurudi zangu nyumbani. Njia nzima nilikuwa na maswali mengi juu ya ombi la ruhusa ya mke wangu kwamba eti alikuwa ameitwa na mama mkwe. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba msamaha ambao alikuwa ameuomba mke wangu ilikuwa ni danganya toto tu. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba tabia ile ya mke wangu alikuwa ameitwa wapi, ama sababu kubwa ya tabia hiyo ilikuwa ni nini? Kwa sababu tangu mimi nilipokuwa namjua alikuwa ni mwanamke mpole na mkimya, na tena alikuwa na heshima ya juu kabisa kama wanawake kutokea Njombe huko kwa kina Felix Mwenda. Lakini sasa kilikuwa kimempata kitu gani mpaka akengeuke kama hivi? Nilipofika nyumbani sikufanikiwa kabisa kumkuta mke wangu. Niliingia ndani na kukaa kwenye kochi kwa kuhofia kama nitakwenda kulala na kupitiwa na usingizi mzito. Labda pengine mke wangu anaweza kurudi usiku muda wote na mimi kushindwa kumfungulia mlango na kupata sababu ya kulala nje. Kwa hivyo nikataka kulala pale pale kwenye kochi kwa macho mpaka nione atarudi muda gani. Nikarudisha mlango na kuzima taa ya sebuleni. Nilikaa tu kwenye kochi maskini ya Mungu ili kusudi kumsubiria mke wangu ambaye sikujua kabisa atarudi muda gani. Na mpaka muda ule ambao mimi nilikuwa nazima taa na kurudisha mlango, ilikuwa yapata muda wa saa 7 za usiku na mke wangu alikuwa haonyeshi dalili ya kurejea na simu alikuwa hapatikani. Nilijitahidi sana kukaa macho kusudi mke wangu akirudi basi na akigonga tu naweze kumuona. Na kuna kipindi nilikuwa napitiwa na usingizi, lakini ile tu nastuka nilikuwa natoka mpaka nje kuangalia kama labda nitamwona mke wangu akiwa amerudi na kuniita na kushindwa kumsikia. Nilikuwa nazunguka mpaka nyuma ya nyumba kabisa bila kumuona mke wangu, na nikawa narudi tena sebuleni usiku ule na kuendelea tu kumsubiria. Siku ya pili ikanikuta nikiwa bado niko sebuleni. Nilikuwa namsubiria mke wangu vile vile. Nikiwa najiandaa sasa kwenda chumbani, mke wangu aliingia akiwa anaonyesha alikuwa amekunywa pombe, kitu ambacho hajawahi kabisa kukifanya katika maisha yake yote ambayo mimi nilikuwa nimeanza kumjua. Na hata nywele zake pia zilikuwa timtimu. Nilishangaa, je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapenzi Yalivyonifanya Kuwa Muuaji. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.
Simulizi hii nzuri inapatikana yote sasa hivi kwenye application ya SMX app huko Google Play Store, na kama uko nayo basi bila shaka mara baada ya kumaliza tu episode hii nambari 1 utafuata kuweza kusikiliza yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho.